Karibuni Maruhubi Palace. Maruhubi Palace Ruins. Hii nyumba ilijengwa na sultani watatu wa Zanzibar. Lakini kabla ya kujengwa hii sehemu imeitwa Almarhubi kwa sababu hili shamba ili kabla ya kuwa la sultani lilikuwa linamilikiwa na Waarabu, kabila lao lilikuwa linaitwa Almarhubi. Kwa hiyo sultani akalinunua hili. Sultani wenyewe alikuwa ni sultani watatu wa Zanzibar, alikuwa akiitwa Said Barghash bin Said. Alijenga nyumba hii mnamo 1880 mpaka 1882 nyumba hii ilimalizika. Na Said Barghash alileta maendeleo mengi hapa Zanzibar kama vile maji safi, umeme, na alijenga nyumba nyingi sana ikiwemo ile Beit al-Ajaib. Hii hapa, hii ndio inaitwa Beit al-Marhub, na kuna nyingine ya Chuini nyingi, Kibweni, uwe yani Mbweni kule kuna ruins vile vile nazo alizijenga huyu bwana Said Barghash bin Said. Kwa hiyo Said Barghash bin Said alikuwa na kuna ukuta unatoka kama maili 4. Alikuwa akiyatoa maji huko Mwanyanya anayaleta hapo ndani hapo. Haya jamani, hapa huu msingi huu ulikuwa ukipokea maji kutoka katika hiyo aqueduct ambayo ilikuwa inatoka Mwanyanya. Kutoka Mwanyanya huko ukuta ule unaangusha maji hapo. Hapo katika kisima hicho kinapokea hicho, yanatiririshwa hapa, yanakwenda zake huko, na mengine yanapita hapo yanakwenda humo. Kwa hiyo hao wakati huo maji haya yalikuwa ni safi, sababu silione singi sasa hivi limekuwa liko ovyo ovyo, lakini haya maji yalikuwa ndo safi na watu wanakunywa hayo hayo maji, watu wanakogea. Kwa hiyo huu ndo msingi uliokuwa ukipokea maji. Na hapa kuna vyumba hivi, vilikuwa ni vyumba, sivione viko kama nini vidogo, lakini vilikuwa ni vyumba. Kwa kila suria mmoja alikuwa na chumba chake kimoja na kijisehemu cha kukogea na choo. Sehemu ya kukogea ni kama ki swimming pool na choo. Chumba, swimming pool, choo. Chumba, swimming pool, choo. Chumba, swimming pool, choo. Na juu kuna vyumba vilikuwa vingi zaidi. Mnisikia jamani hapo eh? Kwa hiyo hivi vyumba hivi kutizamika kwake, kama tunaweza kwenda kutizama kidogo, kwa sababu haviko katika hali nzuri sana. Kwa hiyo twendeni tukatizameni kidogo. Pipe hiyo kutoka baharini ilikuwa inatoa maji, wakati maji yanajaa yanaleta maji mpaka huku juu. Sasa yanapotoka maji yanafanya kama flash, yanatoka na kila kitu kilichokuwemo chooni. Kwa hiyo ilikuwa ni kama ndo flash yake. Hivi vyoo vilikuwa vijana, na sio kimoja, vyoo vingi, kwa sababu walikuwa wanaishi watu wengi.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia neema hii ya uhai, pia kukutana pamoja hapa katika madrasa yetu. Kubwa zaidi tutakwambieni karibuni sana katika madrasa yetu hapa katika kijiji chetu kinaitwa kijiji cha Maweni. Bila shaka mtaona uhalisia wa Maweni wenyewe tukitoka au mshaanza kuona huko mlikotoka. Hivyo na kuombeni mjisikie kama mko nyumbani.
Jina langu Tariq Hafidh Salum, ni mmoja kati ya wanafunzi wa zamani wa Madrasatun Nur, lakini sasa hivi nipo na wasimamia wadogo zangu, lakini pia tumekuja na mwalimu wetu Said bin Yusuf ambaye ni mwalimu wetu pale Madrasatun Nur, lakini pia tumekuja na mwalimu wetu mwingine pale Ustaz Musa, pia ni mwalimu wa Madrasatun Nur Islamia. Sisi madrasa yetu inaitwa Madrasatun Nur Islamia au maarufu kwa Bakathiri au maarufu msikiti Baraza au maarufu Ukutani. Sawa? Ukutani. Inapatikana pale Mkunazini Maalim. Sawa? Lengo la kuja katika madrasa, tumeanza ziara zetu Jumapili iliyopita kwa wanawake, lakini leo tuko na wanaume wa darasa la 7 hadi la 9 wa pale. Ni ziara katika madaris mbalimbali, na hapa ndipo ilipofika safari yetu.
Karibuni Mangapwani. Mimi naitwa Ibrahim Juma Hassan na hapa mulipo mupo katika kijiji kinachoitwa Mangapwani. Manga, neno hili lina maana ya Waarabu kutokea Oman. Walipofika hapa Zanzibar, kwa ujumla sisi tuliwaita wa Manga, kama ni jina tu ambalo la umaarufu tayari hapo. Lakini kwa kuwa walikuwa wanaishi karibu na pwani, tukapata hili jina la Wamanga Pwani kwa hapa kijiji hichi. Tayari hapo. Mangapwani ina sehemu kuu tatu za kihistoria. Ya kwanza ni Coral Cave, wengine wameweza kuita kisima chini kwa chini, lakini eneo la pili linajulikana kwa jina la Slave Chambers, na la tatu Second World War Bunkers, ambako kuliko tokea vita vya pili vya dunia mwaka 1939 mpaka 1945. Eneo hili la kisima chini kwa chini au Coral Cave imevumbuliwa mapema ya karne ya 19. Tayari wengi wao mnaijua karne ya 19. Tayari manake mmesoma kwenye, waliosoma kwenye history wanajua karne ya 19. Sasa hiyo ilikuwa ni mapema tayari hapo. Lakini tukumbuke eneo lilikuwa lipo kabla ya karne ya 19. Ndio maana karne ya 19 likaja kufanya nini? Kuvumbuliwa. Tayari paka hapo. Kuvumbuliwa kwa eneo hili sababu kuu ni mbuzi. Ndio alosababisha. Yapo mengine tunaenda kuchota kwa upande ule kule. Kwa hiyo haya just kwamba wengine wanaokuwa mbali kwenda kwa hawawezi wanakuja kuchota hapa, lakini maji yapo na njia ndio hii ambayo haina mwisho. Tunaenda kuiangalia tu kidogo ili turudi. Twende tukai.
Shetani anatoka kwenye pango.
Haya, bado tuna watu watatu jamani huko.
Wapo bado.
Tuwasubiri watatu bado hawajatoka.
Sisi unachukua.
Haya, ngoja kidogo. Haya. Kidogo tupite, nitaichukua. Ngoja kidogo.
Naam.
Abu we baki tena uko ishi huko huko.
Nani? Anapenya
Njia hii ni kutoka tu, sio kuingia. Njia hii ni kutoka tu, sio kuingia.
bado mtu mmoja chini. Bado mtu mmoja chini huko. Kumbe huyo tumwacheni tu. Huyo tumwacheni humo, anaweza kurudi hata mara saba saba huko. Wanalala humo humo.
Naam.
Mmepata hayo maji yao au yangu hayo?
Namchukua.
Cheki, weki, unaweka hivi, cheki cheki cheki. Hivi hivi.
Umemwona yule mizi hapo? Pana mizi.